Yes. E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukusogezea ladha tofauti tofauti, au sio bwana? Na siku leo tumeamua kutimba bwana mtaa fulani hivi kwa Zai Kijiwe Nongwa, tunapiga mastori mbili tatu, au sio? Tupo na mtu mwenye kijiwe chake, au sio? Mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema?
Kama unavyoona hali yao inalizisha.
Pambe.
Pambe tu, mvua kama mvua, joto kama joto, yani tupo katikati.
Umependeza lakini.
Alhamdulillah.
Si kweli umependeza.
Mambo ya michanganyo, midimu, michumvi, mindimu, momo ukichanganya roshoni ukipaka unang'aa.
Unajipaka mafuta ya kiasi gani? Ya bei gani kwanza?
Mimi kwa kweli mchanganyo wangu unaweza kufika hata 15,000.
15. Mchanganyo tu.
Mchanganyo tu kama nilivyosema, tafuta rosheni yako, michumvi yako ya mawe unatwanga, bado kisabuni chako unakitengeneza, unakipika cha moto moto, unachanganya, tizame midimu yako ya unga unachanganya, kwa hiyo unatengeneza bonge la mlipo.
Sasa mbona sioni sura kama ina makovu makovu? Maana kama huu mchanganyo ungekuwa at least na makovu makovu.
Ile utoi makovu. Unaweka sura ya fedha, sura ya nuru, sura ya kuombea pesa, sura ya kuingilia mkopo. Siku hizi wenye mikopo anakuangalia uso. So unakwenda uso umekaa una mshirikiano, unajua utakimbia na hela zao. Kwa hiyo kuna kiroshi kidogo mtajua hapa kweli nikitoa pesa yangu itarudi. Kwa lazima uweke kijuso kile cha kuombea maji.
Cha kuombea maji. Sura ya fedha.
Unakwenda kwenye shughuli uonekane mpaka shughuli inaisha. Wenzako wote wataja majina utaji. Watu wanakiza kitupu, lakini kuna kijuso hata msee akiona fulani yupo. Kwa lazima ujiongeze.
Zai bwana, au unaongeaga sana ama maneno unatoaga wapi?
Mimi natoa mtaani kwangu nayapata kutoka katika mji wangu.
Hivi inaweza kaisha siku hujapata neno lolote mpya ambalo hakuweza kuzungumzia?
Labda niwe nimelazwa maana yatanipita na kweli nitayapata tu. Kwa sababu maneno yanapatikana kokote kule. Lakini madhali na mdomo wangu na miguu yangu Mwenyezi Mungu anijalia nikamweka hapa kibarazani, lazima mambo yakute. Si mbona kaja mtu pale anauza dawa za mvuto. Jua kama hili mimi niuze dawa za mvuto ndugu yangu. Wanaume kila siku wanalalamika hela hawana.
Kununua.
Na nunua anamwekea nani?
Si wanaume?
Mwanaume yuko hapa kumwekea mvuto ndugu yangu. Wanaume wenyewe wana mawazo, toka kika mvuto unawaingia. Mwisho atakuganda pesa yenyewe hana, mwisho wa siku uje kutafuta balaa, uje kufana kiolo cha nini? Maana umwekee dawa mtu mwenye pesa zake akuletee hela ugali nyumbani. Unamwekea dawa kutwa mnashindana nyumbani. Tafuta kumtia ukichaa mzee, unakwenda sokoni unaenda naye. Unarudi nyumbani ndio mambo siyawezi. Ndio maana sina muda wa kuchukua dawa za mvuto.
Hivi wewe mashoga zako ambao mara nyingi upo nao, najua huwa mnasimuliana mbili mawili matatu kuhusiana na ya mambo ya wanaume. Kuna shoga yako yupi ambaye aliwahi kuongwa hela kidogo, au kuna shoga yako ambaye aliwahi kutisha kabisa?
Na shoga yangu aliongwa 200,000.
200,000.
Siku hiyo ndo hakulala. Alitupigisha stomba mpaka kuna kucha. Jamani mimi siamini. Mwili huu umetolewa 200,000. Kujisema mimi kwamba nikamuuliza yule bwana, au unaniagiza sehemu? Maana akamwambia mimi sijazoea. Yule baba kwanza alivyotoa 200,000 sikuamini. Lakini ndio hivyo kariziki yako. Kwa hiyo mwenyewe alishangaa, aliona ajabu. Akamwambia kwanza nilivyotoka pale sikuangalia nyuma. Maana nikahisi kama labda anaweza akasema dada samahani, nimekuzidishia 180,000. Sijui unanielewa, maana alimwengu ashaza 20,000 15. Kwa mtu kupewa hela kubwa kama unaona kama kitu cha ajabu.
Na hela ndogo kabisa.
Huko 15 10.
15 10.
Huyo tena ndo kakuganda kama ruba. Yaani hiyo 10 yake kama kakupa milioni. Haifai message nyingi, umekula nini, umelala nini, sasa kakupa laki. Hizo message 10,000 yake alokupa. Kazi ukichenchie buku kwa 9,000. 9,000 umeona mshumaa mume katika siku hizi hali nyingi, lakini atakwambia mimi 10,000 nataka kiugali na kuku, nataka yani mambo mengi mpaka unamuuza umetoa 20 au 30. Kwa hiyo unaona kama yani huko zako hela nyingi 20,000, yani 20,000 kama ndo kakupa sio shilingi ngapi. Kila kukicha mimi mpiga hela zangu na mpiga zangu kuja kupiga mahesabu. Yaani huko unaweza kuishi na mume ndani ya miaka hata 8, ukipiga mahesabu amna 300,000. Miaka yote hiyo.
Yaani 300,000 toka umeishi naye.
Yaani mahesabu yake yote paka kwenye mahusiano yenu. 5,000 10, 5,000, sasa 5,000 10, 3,000. Sasa tafikisha milioni mtu huyo. Na ndio maana
Muda gani hapo unaweza kufika 300,000?
yaani hapa hata mwaka hela yake ndio kudunduru dunduru.
300,000 hiyo.
Ndio maana yake mwanaume anaishi hata jui, hata siku moja dela jipya alijui. Utasema tafikisha milioni hiyo. Wewe kwa unavaa unasuka unapendeza, anatoa habari, anatoa wivu. Wewe unakuwa na wivu.
Weka suke kabondi wigi zuri kanunua hata 400,000. Hakuulizwa wala muda huo hana.
Yesu wala tu unampikia anakula fresh.
Yeye anakula amependeza, anasifa na wanaume wenzie, mke wako mzuri kavaa kapendeza hivyo. Yaani wanaume kumbe nashangaa wana roho aina gani? Sasa mwanamume mwenye kujielewa hawezi kukubali mke wake kavaa kapendeza afu juko zimetokea wapi?
Kumbe kuna watu wengine sana najua kabisa anacheza vikoba.
Vikoba unanipa nini? 3,000 ni dela. 4,000 5,000 sijala, sijalipa umeme jamani kweli. Ndio hivyo wanaume kwa sasa wametolewa nyongo.
Wanaume wa wapi hawa?
Wakijiwe nongwa.
Kijiwe nongo.
Hata upigwe busu na mtu 10,000 ya kimya na meza mate. Mke wangu sio vizuri. Kwenye 5,000 nipe hata 2,000 basi ngano sigara. Kwa kawaida tu.
Kwa hata mbusu vipi lakini bado tu hataki kutoa.
Hawaumii tena kama hivyo akitufungulia biashara labda za pombe. Unaambia usije kwenye biashara. Usije kwenye biashara. Utaona wivu. Maana mteja unajua pale uuzi maji. Unauza pombe. Kwanza kaja mteja sana baby mpenzi. Wenzako mke wangu mimi najua upo kazini.
Okay.
Wanavumilia, wana moyo peke yao kwa kweli. Wavumilivu na mimi ndio nawapenda. Na hivyo Mungu awajalie na uvumilivu. Ndio mwisho siku pata namba tunakimbia tutakolewa mbele huko. Tunakimbia familia na sasa hivi.
Kimbilia familia.
Shida kukaa na njaa mega siku mwanamke anaanza kutoka migongo. Wao ndakula kwa Hindi huko wanapofanya kazi wanakula mibwabo kwa wanashiba kwa wanaanza kula mibamia kila siku. Pale ukipelekwa choo chako kwa daktari unaona hiyo kupeleka. Yeah. Daktari anambia una minyoo, anakuambia choo chako unaogopa kupeleka. Kuta mboga za majani na mabamia.
Mabamia.
Unaweza kuleta balaa maabara bure.
Mabamia yenyewe ya kijiwe nongo.
Kama unavyojua ombo sufuria hili. Watu wanakunywa kana kunywa supu. Huku ugonjwa wa miguu kazi. Vidonda vya tumbo kazi. Hapo tunakula sana bamia.
Huwezi kuugua.
Sikugua kwa sababu bamia inasaidia sana vidonda vya tumbo. Kwa hiyo tunakong'ota mibamia. Yaani huko kwa kweli maisha ni rahisi. Shapata ubongo wako shautengeneza na minyanya ngaa. Miviazi yako ngaa. Gari hili watoto asante. Mungu Bwana muheshimu sana. Ingekuwa kila mtu kitumbo kioo, tungekuwa tunakimbia na kwenye madadala.
Kwa tunaangalia umekula nini.
Bwana we. Unaweza kusema mzee kala kitu gani kinachong'aa kwenye tumbo? Lakini ndio hivyo Mungu akasiri.
Lakini haijulikani umekula nini, lakini wote tunajua.
Yaani hicho ndio Mungu atusaidia sana. Lakini ingekuwa balaa.
Kitu gani wewe kinakuuzi sana kwenye kijiwe nongo? Unasema da kijiwe nongo zai kijiwe nongo bana. Nakeleka sana na watu wa namna hii.
Kitu ambacho kinachonikera mimi kama bosi wao, ninapopata kifanikio kidogo, ninapohadisia wenzangu leo inawauma.
Okay.
Wanapokaa kingine wanaumia na nakuta mtu anaenda kwa mwingine anakuhadisia. Analinga. Sasa mtu namhadisia mwenzao, jamani ndugu zangu, nilipofikia nimepata riziki. Huyo ndio kwa pembeni anahadisia mimi nalinga, hapo ndo ninapochoka. Kijiwe hichi ninapochochoka.
Choko.
Ndio ninapoishiwa nguvu. Sasa kama mimi mwenye kijiwe napo mnavuka mipaka mnaniteta. Ni kiongozi.
Sasa kiongozi naye anatetwa.
Ndio ninapochoka. Yeye unakuta story yote tunakuhadisia sema kaongea fulani fulani. Ukiangalia wote kamati yangu ya kijiweni. Basi ninashukuru tena kwa sababu ndo kijiwe nongo atoka usemwe. Kikaa hapo mwema ukinyanyuka sio mwema.
Kijiwe nongo kuna siku bwana ulipata zawadi, ulipata tuzo, ukaweka sherehe. Vipi? Bado ile company bado ipo?
Ile kampani ipo na hivi hapa tuna shughuli nyingine.
Okay. Hiyo
Kama mwezi wa 12. Hiyo inaitwa usiku wa kutoa vinyongo.
usiku wa kutoa vinyongo.
Mwenye kero yake yoyote siku anatamka pale kero yake. Kama mume anamkera, kama ujielewi, matatizo wako, mwili wako, tunaweka tarumbeta letu. Tuna kila mtu anaongea lake la rohoni. Kama mume wako anakupiga, anakusimanga, kama mume wako unampiga, yani wewe unaolopoka pale. Hiyo inaitwa usiku au siku ya kutoa kinyongo. Unajua wanawake tuna vinyongo sana. Unaweza kuishi na jana ume linakukera, unaumia, mwisho siku pressure shu, mkono una paralyze bure kutokana unavika vinyongo. Lakini tukisheka usiku wa vinyongo, ina maana siku hiyo shughuli yetu kila mtu anaongea lake rohoni.
Okay. Bwana naomba na mimi unialike bwana hiyo siku na mimi nione watu wanavotea.
Na utasikia watu wanavyolalamika, utajua dunia watu wanavyopata mitihani. Maana kuna watu wanapata mitihani. Na hadi siku wanaume nao wameomba waje kutoa vinyongo vyao kwa wanawake.
Na wanaume nao wameagiza.
Wamesema kijua na sisi tunataka kuongea. Kila siku sio nyewe wanawake tunasema tuna vinyongo vyetu.
Maana wanawake kila siku mishughuli, ni vyakula tunapikwa ya hovyo, miguu ya kuku kila siku na ina kazi ya kurostiwa, unatoa 10,000 yako, wanawake videla viwaishi makabatini, kwa na sita katutoe nyongo yetu. Kaambia na nyie karibuni.
Tumechoka kula miguu ya kuku.
Miguu ya kula siku ulosimama kwenye nani. Kwa hiyo wamechoka na wanataka vinyongo vyao.
Hivi naweza ukatoa 10,000 afu kala ugali na nani na miguu ya kuku au na utumbo.
Yake. Unatafuta vitumbo vyako vya kuku vinachanganywa na vibichwa vile roast hili. Sasa saa ingine mume akwambia kama anakuja peke yake, anakuja na wageni. Mgeni akitofogola akuta bichwa la kuku, akitofogola akuta tumbo. Mama miguu imesimama hivi. Utasikia shemeji, asante nimeshiba sana. Shemeji umeshiba kati tulishaanza tonge la kwanza. Wengine anaona kama vile si hivyo, kujua marafiki wengine wakali yako kwa nafiki tu. Magomeni huko mashemeji zetu, salamu ziwafikie. Unapokuja katika mji wa mtu unakula chochote kinachotakiwa. Wewe usitupangie. Mtu anakula akuta sikio la ng'ombe, sikio la mbuzi, anakaza kutapika na usu. Mwanamume mzima unaogopa sikio la ng'ombe? Hey. Shemeji nini mbele sikio la ng'ombe hilo? Sikio la ng'ombe inaliwa, naambia yeye kwa nini siliwe? Kwa hiyo ndio hivyo.
Kama kuku analiwa kila kitu kasoro manyoya tu, kwa nini ng'ombe?
Nashangaa siliwe kwa sababu gani? Sio tunakula leo ngapi tumekulia hapa hapa, wazee tumekulia hapa tunakula vyakula hivi. Yeye anaviogopa vyakula kwa sababu gani? Au mimi nitageuka zombi. Semba tujageuka zombi. Sisi tunakula ndio vyakula vyetu vyotukuza.
Na Kijiwe Nongwa kinaendelea kama kawaida.
Kama kawaida watu wananenepa kila siku na vitoto vinazaliwa vipi na vyakula hivi hivi? Mtoto anazaliwa cha kwanza anakuta na vyakula vya asili. Misikio, milimi, milipsi ya ng'ombe. Anavikuta mwenye vikwato vya mbuzi vile. Maisha yanaendelea.
Makongolo ya mbuzi nayo.
Mingozi, kuna supu ya ngozi, kuna kula vizuri supu ya ngozi safi na ndizi zako.
Supu ya ngozi?
Tena tamu babangu, unaweza kusema sili nyama. Maana ile inavimba ikipikwa hii.
Na vimba.
Ukingata kama bigiji hivi, utamu kufuru.
Supu ya ng'ombe hiyo.
Ndio ngozi ya ng'ombe.
Bwana, hayo yote tunapata kupitia Kijiwe Nongwa, na huyu ndo mwenyewe bwana, au sio? Zai Kijiwe Nongwa. Kuna kitu gani ambacho unajua kabisa watu wako bwana hawajakiona au hawajasikia kutoka kwako na wewe umeshakipata, imekuwa pambe sasa hivi?
Kitu kwa kweli ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu nilipotoka na nilipofika ni swala kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu naomba kidogo nacho mshukuru. Kiamka vizuri familia yako inakula ninashukuru. Au sio ndugu yangu, hata kama nakula bamia lakini riziki imepata. Kuna watu bamia harioni. Kwa hiyo nashukuru sana wanaonifuatilia, wanaonipa kazi za matangazo, na washukuru na nawaheshimu sababu wao ndio wananiweka mjini. Namshukuru na bosi wangu alionifanya mpaka leo nimekuwa Zai.
Zai mwenyewe Kijiwe.
Naomba tu Mungu Mwenyezi Mungu anijalie pata riziki na riziki.
Okay, sawa. Bwana,